Katibu wa Esther Matiko, katibu wetu wa Mheshimiwa Kembaki, waheshimiwa sana walimu mliofanya kazi vizuri, afisa elimu uliyekuja kwa niaba ya afisa elimu mwenyewe original, wazazi na wanafunzi wote, asalamu alaikum. Awali ya yote nichukue kwanza nafasi hii kusema wako viongozi wa kisiasa na ambao nimeona wametajwa hapa, lakini kwa bahati mbaya hawakufika. Niseme tu kwamba wale na ambao baadhi yao na ambao hawakufika ni kwa sababu ya tukio hili la msiba. Ili tukio la msiba limebeba watu wengi. Mheshimiwa Lowassa kama mnavyomfahamu amekuwa kada wa Chama cha Mapinduzi na amekuwa kiongozi wa serikali kwa nafasi mbalimbali, na hatimaye baadaye alihamia Chadema, nako huko ametengeneza marafiki wengi. Kwa hiyo watu wengi amewatengeneza kuwa viongozi na anayo mahusiano mema na viongozi wengi, na ndo maana viongozi wengi wameshindwa kufika hapa. Kirudi ataleta mifuko 150 ya simenti, mifuko 150 ya, amesema atachangia nondo 20. Hii simenti 150 ina thamani ya shilingi 3,450,000. 3,450,000. Nondo 20 zina thamani ya shilingi 540,000. Ukiongeza na ile zawadi yenu na ambaye atawaletea pia shilingi 600,000, jumla kwenye shule hii hapa atakuwa amechangia shilingi 4,590,000. Anarudi hapa, akirudi hapa anakuja kuyatekeleza haya. Ndugu mwenyekiti, mimi niseme nimefurahi sana na ni nafasi yangu ya kwanza, sijawahi kuwa mgeni rasmi katika tukio kama hili. Nimekuwa mgeni rasmi katika mikutano ya kisiasa, lakini leo umenipa nafasi, nimepewa nafasi ya kuja hapa. Nitaomba radhi kama nitasema mabaya yangu, mazuri yote ni ya Kembaki. Mimi kwa kazi nzuri mnayoifanya Kinyamanyori, nadhani kesho kutwa Jumatatu au Jumanne nitakuwa na kamati ya siasa ya wilaya, na moja ya ajenda yetu ni kupanga walezi. Mimi nitaomba ridhaa kwenye kikao wanipangie Kinyamanyori, na ninataka nipangiwe huku kwa sababu nisukume hayo majengo yaende pale mtaka.
Kama ofisi ya Mheshimiwa Esther Matiko lazima tutafika katika hii harambee, na leo nimefika kwa niaba yake. Panapo kuwepo na tatizo na changamoto, lazima vichwa viumizwe kwa ajili ya kuweza kutafuta solution ya hiyo changamoto. Na nikijaribu kuangalia hapa, naona katika mfululizo wa matokeo ambayo ametusomea hapa mkuu wa shule ya miaka mitatu, yanaweza yakawa ni matokeo ambayo ni tofauti ya miaka mitatu mingine nyuma kuliko hii miaka mitatu ambayo ametusomea hapa. Tafasiri yake ni kwamba katika jitihada ambazo zimefanyika kuboresha ufaulu huu, mkuu wa shule ama na bodi ya shule waliona kuna haja ya kuanzisha hostel za wanafunzi hapa ili matokeo yawe mazuri zaidi ya hii miaka mitatu ambayo ametusomea. Kwa niaba ya Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko ambaye na yeye alikuwa anajua kwamba ni zoezi tu la harambee, hatuwezi kurudi nyuma kuwapongeza walimu ambao wanafanya vizuri. Nipende tu kusema kwamba mkuu wa shule, hili alikuwepo, limekuja tu ni kama surprise. Na hata bosi sijawasiliana naye, lakini nitakachokisema ndicho hicho hicho ambacho kitakuja.
Kwa niaba yake niseme tu kwamba shule ya Kenyamanyori kwa kuwapongeza walimu tunaahidi shilingi 500,000. Hii sio kwa Kenyamanyori peke yake. Kuna walimu wengine kutoka kwenye shule zingine na wenyewe wapate kuisikia hiyo, lakini pia wengi ni mashahidi walioko hapa wanafahamu kwamba Tarime Sekondari ina historia gani na Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko. Walimu wa Tarime Sekondari walioko hapa wanaweza wakawahadisia kwamba ni kipi ambacho wamepata kuwazawadia kwa matokeo mazuri ya kidato cha sita mwaka jana. Sasa katika harambee hii nilikuwa napitia hapa kwenye BOQ hapa ya ujenzi, naona kwamba tunakwenda kuanza zoezi letu from zero. Hapa ni from zero kwa sababu hakuna ambacho tayari kimekwisha fanyika. Kwa hiyo ni from zero ambapo zaidi tunahitaji kuipata foundation. Tunahitaji kupata msingi ambao utatuonyesha kwamba tunachotakiwa kukifanya ama picha ya jengo lile la kwetu litakuwa la namna gani. Kuna vitu vingi hapa ambavyo ni kama mifuko ya simenti, mawe, mchanga, lakini pia na mambo mengine mengine yaliyoko humu. Niseme tu Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko anapenda kuwachangia katika harambee hii kiasi cha shilingi milioni 1 ambayo tutaleta mifuko 50 ya saruji hapa shuleni. Na